Ni mambo mengi tunayoyaona kila leo, dunia inatisha. Ni mambo mengi tunayoyaona kila kona, mengi yanatukia. Vita vimeongezeka duniani, ufalme wapigana na ufalme, jana matetemeko ya dunia, ona sasa kila kona ni kilio. Adui Alshababu atuvamia, wengi wameyapoteza maisha yao. Magonjwa yasiyo na tiba yamezuka, madaktari wameshindwa na suluhisho. Uchumi wa nchi sasa umeharibika, Umoja wa Mataifa walia amani. Tuende wapi tupate msaada? Tufanye nini tupate suluhisho? Tuende wapi tupate msaada? Tufanye nini tupate suluhisho?
Basi ndugu watazamaji na wasikilizaji wangu, asubuhi ya leo ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu, nikichukua fursa hii kuambatana nanyi katika ibada ya siku ya leo, mahali ambapo tutapata neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hata huo wa 12, na pamoja na vifungu vingine kama Zaburi 51 mstari wa 17 na Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na pia Ufunuo wa kwanza sura hiyo mstari huo wa 3. Matumaini yangu tutabarikiwa sisi zote, na ningetaka tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, Muumba na muhifadhi wa maisha yetu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu, kwa sababu wewe ulituumba, ukamfinyanga kila mmoja tumboni mwa mama yake na ukamwachilia kusaliwa hapa duniani kwa sababu unatupenda na unakusudi katika maisha yetu. Hivyo basi tukakujua kupitia kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akatuunganisha nawe wakati tulikuwa tumepotea dhambini na kutawanyika kila mahali kama kondoo wasiye na mchungaji. Hivi sasa Bwana, twajitwika mikononi mwako Kulichukua fursa hii kuyakumbuka yale ya Yesu Kristo aliyetufundisha ili tuweze kuwa na kuelewa standards za Mkristo na jinsi anavyostahili kuishi. Kwa hivyo tusaidie ili tuweze kuyapambanua yaliyo mapenzi yako, tuyaelewe na tuwe na bidii ya kushika na kutenda kulingana na mapenzi yako ili uweze kutubariki, na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi kama vile nimesema, leo tutajifunza desturi na tabia ya Mkristo katika kile kiwango Yesu alichotuwekea. Wakati ninapozungumzia haya, ninamaanisha kutoka kitabu hicho cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hata huo wa 12, mahali Yesu aliweka kiwango ama tunaweza kuita kwa kimombo standards zile Mkristo anastahili kuishi kama mrithi wa ufalme wa mbinguni ili aweze kuwa tofauti na watu wa dunia. Na hii inadhihirisha kwamba sisi wale ambao tumeokoka na sisi tuliosafishwa na damu ya Kristo tumetengwa kutokana na dunia na kutaua kwake Mwenyezi Mungu ili tuweze kukaa maisha kinyume na maisha ya kiulimwengu. Na hivyo basi hisia zetu na mawazo yetu yakawa tofauti kutokana na mawazo ya watu wale wengine wanaowazia katika msingi wa kidunia, kwa sababu hawajakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao ili waweze kuwa wapendwa katika ufalme wa mwana wapendwa. Yesu alifundisha sana kwa mifano kusudi kila mtu akichambua afunguliwe macho na akili aelewe zaidi. Na ndiposa hapa alifundisha akiwa mlimani, ile tunaiita the Sermon on the Mountain. Na aliongea juu ya mbaraka. Aliongea juu ya mbaraka kwa kutumia neno hili heri katika kifungu hiki cha 5 mstari wa kwanza na kuendelea hata 12. Maana yake heri ni baraka itokao kwa Mungu kama zawadi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuibuni yake mwenyewe, iletao amani na wema katika maisha ya wana wa ufalme wa Mungu, ambao tukiisoma katika Zaburi ya kwanza mstari huo wa kwanza hata wa pili, inatuonyesha tabia na desturi za hao wabarikiwa ni kama vile tunasoma mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo hawa watu wa aina ambayo Yesu ambao Mungu anasema katika kitabu hichi cha Zaburi inatuelekeza kuwa Wakristo ni watu wa kipekee, ni watu wa Mungu, na wakiwa watu wa Mungu, kwa hivyo kuna njia zao za kubarikiwa. Na kama twataka kubarikiwa, ni tuzingatie mafundisho yale yanayotuletea baraka hizo ambazo nimetaja, kama vile Zaburi inayosema, narudia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Hata njia za wakosaji hawezi kupatikana huko, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, wakosaji, na pia wakao katika vikao vya wale ambao sio watafuta haki. Inasemekana katika njia hiyo na katika nafasi hiyo ambao iko katikati ya hawa watatu tumetaja, ni njia Ambao haiwezi kumletea mtu ile baraka inayoambatana na amani, utulivu wa moyo na pia maisha mema katika maisha yake. Lakini anasema juu ya hao wabarikiao ya kwamba bali sheria ya Mungu ndiyo mpendezayo, na sheria yake utafakari usiku na mchana. Kwa hivyo wale watu hubarikiwa kwa njia ya kipekee, njia ambayo si njia ya kiulimwengu, ni hao pia washikao sheria na kutafakari usiku na mchana, usiku na mchana, kusitafakari njia zake. Ndiposa Yesu katika mafundisho yake mlimani akazidi kuendelea kufafanua zaidi na kutuwekea sisi wa Kristo kiwango ama standard measure ambao kimo chake ni cha kupima mienendo, desturi yetu, na hiyo pia ile ambao inafutia Mungu kutumwagia baraka. Na pia kuona tunaona ya kwamba katika mstari huu wa kwanza hata mstari wa 12 tunaona tabia na desturi za Mkristo kama ifuatavyo kulingana na Agano Lipya. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa sisi tukiwa wana wa ufalme, na ufalme wa Mungu ulianza wakati ulipookoka, umehesabiwa ndani, na kuna sehemu ya kwanza, kipengele cha kwanza ni kuwa maisha ya hapa duniani, lakini tukiwa hapa duniani pia tumetenganishwa na watu wa ulimwengu katika mafikira, mawazo na imani yetu na matendo yetu ya kila siku. Na ndivyo anasema hawa wabarikiao ni watu maskini. Huu sio umaskini ya kwamba vile watu wengine wanafikiria eti umaskini, ukiwa maskini ni kama ndio uko na cheti hata kama hujaokoka cha kuingia mbinguni. Na ni kama wengine wanafikiria matajiri hawawezi kuingia mbinguni kwa sababu hapa inasema maskini. Lakini hawa ni maskini wa roho, maskini wa roho. Kwa sababu hawa walio na wanaoishi katika maisha haya ya umaskini wa kiroho, ufalme wa mbinguni ni wao, na huu ni msaada kutoka kwa Mungu. Wamtafutao Bwana pasipo kuona kama wametosheka. Hiyo ndiyo maana yake, kumtafuta kila siku, usiku na mchana, kutafakari yale mafundisho na neno lake linalo dhihirishwa katika maisha yetu kutoka katika Biblia na wahubiri wanaoipokea kulingana na Roho Mtakatifu. Sawa, maskini, maana yake hapa tukiangalia katika hali yetu ya hapa duniani, huu umaskini ambao tunasema ni umaskini ambao mtu akiwa maskini yeye hujiona ni kama kwamba ni nguvu na uwezo wake amejipatia mali na akawa katika hayo maisha ya anasa. Kwa hivyo anasa kwake ni kama mtu ambaye ameshiba, na hivyo basi hawezi kuhesabu katika maisha yake Mungu, kwa sababu haoni haja ya kumuomba, haoni haja ya kumtafuta, haoni haja ya kusoma na kuelewa kiini cha mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na katika mafikira ya aina hiyo na katika tabia ya aina hiyo inadhihirisha mtu anajiona yeye ni tajiri wa mali, na hivyo basi mali ni kila kitu. Lakini mtu anaweza kuwa tajiri, na akiwa tajiri wa mali, akiwa katika hali ya anasa, anaweza kuwa pia na huo umaskini ambao tunasema Yesu alitufundisha, kwa sababu anajua mali ni hapa duniani, maisha yake hapa duniani ni ya muda tu, itapita, na ikipita kuna mahali tunaenda. Hapo mahali tunaenda ndiposa hata ukiwa tajiri Unastahili kuwa maskini wa kiroho kila wakati, na mali yako unamtafuta Mungu kila wakati, akili zako zamtafuta Mungu kila mahali, na katika maisha yako unaendelea na kujibidiisha kuona ya kwamba unatafuta uso wa Mungu. Na endapo umeenda kinyume na mapenzi yake, unaenda mbele yake kwa kumlilia, kwa kumuomba, na hivyo basi kuonyesha ya kwamba bado hujatosheka. Kuna space ama space ambayo ni tupu, emptiness katika maisha yako, kuonyesha huu umaskini wako. Maana yake ni bado kuna nafasi ya Mungu. Hivyo ndivyo Yesu alifundisha. Tukikaa hapa maisha hapa duniani, tujue ya kwamba bado katika roho zetu, bado katika hali yetu yeyote kuna nafasi yake Mwenyezi Mungu. Na pia akatufundisha ya kwamba katika maisha haya, ukiwa tajiri wa mali, ukiwa maskini wa mali, wenye huzuni hawa pia watabarikiwa. Na anasema heri wenye huzuni, maana hawa watafarijiwa. Kila wakati tukiwa hapa duniani kuna shida mbalimbali zinakuja na zinatukumba. Na ndio sababu anasema Yesu, maisha yetu yakiwa kama mfano wa Daudi, vile anasema katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, inaongea juu ya moyo uliovunjika, roho iliyovunjika na kupondeka kwa ajili ya kutafuta haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hawa, Biblia inasema katika Zaburi, hawa hawatadharauliwa, Mungu hatawadharau. Kwa hivyo wenye huzuni wana baraka yao. Endapo katika huo huzuni, sio kumaanisha ni huzuni kwa sababu ya kufungukiwa katika maisha, ni huzuni ya kutafuta na kukaa katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapa tunamuona Daudi. Daudi alienda kando na mapenzi ya Mungu, akatenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo sababu anapoandika Zaburi ya 51 anamwambia Mungu ya kwamba ati hata dhambi yake iko wazi, haiwezi kufichika machoni pake, na anahuzunika kwa sababu ya jinsi alivyotenda. Na katika hayo yote inaonyesha ana huzuni moyoni mwake, anahuzunika kwa sababu uhusiano wake na Mungu sio uhusiano mwema. Na kwa sababu hiyo huzuni huu unamwelekeza kutafuta uso wa Bwana ili aweze kukaa katika hali ya upatanishi wake na Mwenyezi Mungu. Katika mstari wa 5 mahali tunasoma, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Upole ni tunda la Roho. Upole ni tunda la Roho, kama uvumilivu, kama utu wema. Hayo ni matunda ya kiroho. Lakini hapa Yesu Kristo anatufundisha ya kwamba sisi watu wa ufalme wake hapa duniani tunastahili kuwa wapole, kwa sababu wapole pia wana baraka ya aina yake, na ndiposa anasema maana hao ndio watairithi nchi. Kuna wakati tukiangalia juu ya eschatology, tunajua pia wakati mmoja ile mbingu itakaposukishwa hapa, ule mji mtakatifu wa Yerusalemu utakaposukishwa mahali hapa, watakao urithi ni hao wenye upole. Na hivyo Yesu akatufundisha mfano wa upole tukingojea ufalme wake wa mbinguni. Na mstari wa 7 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa. Hao wenye kiu, hao wenye njaa, si njaa ya chakula, si kiu cha maji, ni kiu na njaa ya kutafuta haki. Wenye njaa ni hao watu ambao wanajihisi ya kwamba kila wakati wanasimamia kutenda haki, kutenda haki kila mahali, kazini mwako kutenda haki, kutendea wafanyikazi wenzako haki, na kutenda haki katika jamii, kutenda haki katika familia, kutenda haki kila mahali. Kwa hivyo hawa walio na hicho kiu ya kutenda mambo hayo mema, kinyume na kutenda mambo mabaya na mambo yanayoenda sambamba na ufisadi, basi hawa maandiko yamesema ya kwamba hawa wenye njaa na hiyo kiu, hao ndio watasibishwa. Kuna siku moja watasibishwa. Na ni siku gani hii watasibishwa? Siku ya kusibishwa kwa hawa ni siku ile tutafika mbele yake Mwenyezi Mungu na tutafikwa taji za uzima. Na katika mstari wa 8 tunafundishwa tabia ingine na desturi ya kuendelea kama Wakristo, na inasema heri wenye moyo safi, moyo safi. Kila mtu anapoishi katika maisha ni kutafuta moyo msafi, na kutafuta moyo msafi na kuishi hayo maisha ukiwa katikati ya watu unahitaji moyo wako kuwa safi. Inasema ya kwamba kuna mbaraka wake, maana hao watamwona Mungu. Wenye moyo safi ndio watamwona Mungu. Kwa hivyo kila mmoja anastahili kuendelea kujibidisha kutafuta ni jinsi gani unaweza kuwa na moyo safi mbele ya watu na mbele yake Mwenyezi Mungu. Ukiwa mtu mwenye roho nzuri, ni mtu wa kuvumilia. Hata watu wakikutendea mabaya, wewe ni mtu tu wa kuwasamehe wengine, ili usiweke chuki na fitina moyoni mwako na ukose ule uzima wa milele. Na pia mstari wa 9, Yesu akafundisha njia ingine ya kuishi kuleta baraka iletao amani kwetu na ituleteayo ufanisi katika maisha yetu. Na ndipo sasa akasema, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kama unaitwa mwana wa Mungu na kama unataka kuitwa mwana wa Mungu na we want to qualify kupewa hilo jina, ni lazima huwe mpatanishi. Sio mtu wa kuleta fitina, sio mtu wa kutenganisha watu, sio mtu wa kugonganisha jamii, sio mtu wa kugonganisha familia, lakini ni mtu ambaye hata watu wakitengana anasimama katikati. Hiyo ndiyo njia yetu ya kipekee sisi watu wa Mungu, wana wa ufalme na warithi wa ufalme wake Mungu, ni wapatanishi kila wakati. Hata kama mtu ametenda ule upole tumeona hapo juu, pia ni unatumika kwa njia nyingi kuwakabiria hawa wanaotengana, wanaozozana, na kwa upole unawaleta pamoja, kwa sababu utapata ule mbaraka wa siku na wewe kuhesabiwa ya wewe kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kama sisi ni wapatanishi. Heri wapatanishi. Na sisi lazima tujue wakati wa kupatanisha ni kila wakati, iwe ndio tabia yetu, hiyo ndio inastahili kuwa desturi yetu sisi wa Kristo ya upatanisho, ili tuweze kutenda haki na kuona wengine wanatendewa haki, iwe ni katika jamii, iwe ni katika kila hali ya maisha. Heri kwao wapatanishi, kwa sababu wao wataitwa wana wa Mungu. Na mstari wa 9 wa 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wakati tunapoangalia katika mstari huu, hii tabia ni inatuelekeza wapi? Na hii desturi na imani inatuelekeza wapi? Wale wanaodhika kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kuudhiwa kwa ajili ya haki. Wakati tunapotafuta kutenda haki, shetani atapinga. Wenzetu wataingiliwa na hiyo spirit ya mwovu shetani ya kupinga. Na kwa sababu kwa ajili ya kutafuta haki tutakuwa na maadui. Na hivyo basi Bwana Yesu anatufundisha kwamba si hoja, lakini tuendelee. Na ndio sababu anatufundisha hiwe ndio mwenendo wetu, hiwe ndio tabia yetu, hiwe ndio desturi ya kila siku ya kupigania haki, haki za binadamu, haki kila mahali, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa hao ambao upigania haki. Na heri, mstari wa 11, heri ninyi watakapo washutumu na kuwahudhi na kuwanenea Kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hivyo mstari wa huu wa 11 unasema pia kuna baraka yake. Wakati mwingine wa Kristo wakiokoka wanawekelewa majina, na nakumbuka wakati wa zamani hapo, wakati Ukristo ulikuwa hapa, mtu akiokoka, na wakati mmoja watu walikuwa wanachongea kuona wakati wanaobatizwa, na kwa Kikamba walikuwa wanaendelea na kuwastumu hata kwa maneno na wakati mwingine hata kuwatenga. Nakumbuka wakati mmoja akabatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akiingia kwa maji, wanashauti huko nje, watu wa ulimwengu wanasema kwa Kikamba, ni waima, ni waima, yani ni waima, maana yake amepotea. Badala ya kuona ya kwamba katika kifo, katika ubatizo, kifo cha Yesu na kufufuka kwake na upya wa maisha, wao wanaona ya kwamba huyu mtu kabisa ametokomea. Na hivyo basi inasema hata wakati unapodhihakiwa namna hii, hata wakati unaposumbuliwa na wale wanaenda kinyume na hayo yote, Yesu Kristo anawafunza katika mafundisho yake huko mlimani, anasema conclusion, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo Yesu aliwatia moyo akisema, akiwafundisha ya kwamba wasione kama ni kitu, wavumilie, kwa sababu wao kwa wakati wake hao haikuwa tu ni wao walioanza kudhihakiwa na kuteswa na kunenewa mambo mabaya na kuwekelewa mambo ya uongo, lakini hata hivyo manabii waliotangulia mbele yetu walifanyiwa vivyo hivyo. Na hivyo ndivyo nasema furahini. Na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 pia inasema wale watakaofurahi sio a class of people, ni wote, kwa sababu inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika, kwa maana wakati ukaribu. Wakati wa kurudi kwa Bwana ukaribu. Na ndiposa katika Ufunuo wa Yohana tunaona ya kwamba wewe ukiwa msomi, kama uko unaweza kujisomea, ama wewe tu hata ukiwa hujui kusoma na hujaenda shule na unasikia jambo la maana unaposikia na ambayo linaweza kukuletea baraka wa kipekee, ni hiyo desturi ya kusikia na kutenda. Na katika kanisa letu tumejifunza kusikia na kutii, na kusikia na kutii yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni kusikia na kuyatenda. Kwa hivyo tunapoendelea tukiwa katika hali hii ya maisha ya hapa duniani, tukumbuke ya kwamba wakati ukaribu. Tusome maandiko, wale ambao tunastahili kusoma na tuna uwezo wa kusoma na kuyatafakari na kuyashika na kuyatenda, kudhihirisha ya kwamba sisi tuko tofauti na walimwengu. Tuyasikilize na wale ambao wanako na uwezo wa kusikiliza kama kitabu cha Yohana na wao jambo kuu ni kusikia na kulishika na kulitenda. Na katika hayo matatu sisi tutajipatia thawabu yetu huko mbinguni, na pia tutaendelea na kupata baraka hapa na baadaye. Tusiwe watu wa kuketi katika kikao cha wasio haki. Wakati tunapofanya haya, Yesu anatahadharisha kwamba tusiwe watu wa kuketi katika kikao cha watu wasio haki na wenye mizaa. Hawa watu wasio haki na wenye mizaa wanaweza kuinfluence maisha yetu, mafikira yetu na mwelekeo wetu, na hivyo basi tukakosa lengo na ile standard na kila kimo ambacho Yesu Kristo alituwekea. Kimo chake ndicho hicho aliweka ili kila Mkristo akiishi, wakati unaposhiba Hapa duniani ukikula mikate, kidheri, ukikula kila kitu, nyama choma, ukifurahi, ukumbuka ya kwamba ya hapa duniani ni ya tumbo, lakini Yesu anaongea chakula cha kiroho na anaongea juu ya maisha ya kiroho ambao itatuelekeza katika hizo baraka. Tutakuwa na amani tukikaa hivi, tutakuwa tukipendwa na watu tukikaa katika hayo maisha, na tutakaa tukipendwa na Mungu, kwa sababu Mungu ataona bidii yetu na kiu chetu na njaa yetu, na atahitaji kuchongea karibu nasi ili aweze kutimiza hayo yote. Basi kwa wakati huu nitasema Bwana abariki neno lake, na Bwana hatubariki sisi zote tuendapo na kufikiria na kutafakari juu ya desturi na tabia za Wakristo zinazotuletea baraka za aina nyingi mbele yake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba Mtakatifu, umwingi wa rehema, twakuomba kwa ajili ya kanisa lako takatifu, ili uweze kunyosha mkono wako, uweze kutufikia, uweze kutuinua katika hali hiyo, kwa sababu hiyo ni hali ngumu. Wengine scholars walipoangalia hiyo desturi na huo na hicho kimo Yesu aliwekea watu wake, wengine waliona haiwezekani, lakini yanawezekana na itawezekana katika jina la Yesu na katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi twaomba Roho Mtakatifu aliye na nguvu na uwezo zaidi ya binadamu aweze kutufundisha hayo na kuyatafakari, ili atusaidie kuyashika, tuweze kupata baraka za hapa duniani na baadaye, kwa sababu tunakuja kwako e Bwana wakati kama huu. Twaendelea kuombea taifa letu kwa sababu ya kufungukiwa, na wakati tunapoona hii budget na tunapoona vile maisha yatakavyokuwa, ili usimame nasi wakati huu mgumu wa uchumi wetu, ili Bwana vile unavyotulisha kiroho pia tuweze kutulisha, kwa sababu wewe ndiye baba ya serikali zote, wewe ndiye baba wa kila maisha, wewe ndiye baba wa kila institution. Na hivyo basi tuwe na institution, na pia wale ambao umewainua katika mamlaka kuangalia nyuma na kuona wajibu wao na wanaweza kuwajibika wakiangalia katika jamii watu wanaofungukiwa na wao na njaa ya kuishimbisha mwili, lakini ile ya kiroho wewe mwenyewe umeshika, na tunaamini ya kwamba hatutakosa amani na baraka ambazo umetuahidia. Twaomba Baba Mtakatifu, haja zetu zote na dhambi zetu zote Bwana, tukisiungama kwako uweze kutusafi kama watu binafsi katika maisha yetu, tuweze kuyatafuta mapenzi yako katika tabia zetu na maadili yale ambayo tunayafuata ya Kikristo. Twaomba Bwana uwe pamoja nasi. Wabariki wasikilizaji na watazamaji wangu wa siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba. Amen. Amen. Basi leo ni kuwatakia Wakristo wote heri njema, na sina mambo mengi leo ya kusema, ijapokuwa tunasisitiza ya kwamba tuendapo na kusubiri kufunguliwa kwa makanisa, kwa sababu tume ambao inaendelea na kazi imebuniwa, itakayoendelea na kazi imebuniwa. Tunaomba hiyo tume iweze kuweka mikakati. Hatungeweza kukubali kufungua pasipokuwa na mikakati, kwa sababu endapo huo ugonjwa unaweza kudhihirika umesambazwa kupitia kwa makanisa, lawama yote ya serikali itaelekezwa kwetu na tutaonekana watu wafumbafu na wajinga. Na hiyo kwetu sisi ni watu wa nuru na sisi ni watu chumvi ya dunia, hatuwezi kukubali. Lakini hii mikakati ikiisha wekwa na tukubaliane na serikali, nenyi mjitolee, kila mchungaji afuate, tusije tukapata lawama. Hata serikali Hawawezi kukubali kwa sababu wakifanya hivyo sisi zote tutaelekeza lawama kwa serikali. Na sisi pia kanisa ni lazima tuwe na huo msimamo, lakini tukubaliane kwa pamoja, pasiwe na lawama kwa yeyote. Na wale ambao tunaendelea kuwa tent gatherings zote ni lazima tuchunge sana. Na ujumbe hapa Machakos na sehemu ya Ukambani na sehemu zile zingine ambao wanaona ni kama kwamba hakuna corona, hiko ni kwa sababu hatujapimwa, na ni lazima tuendelee kujiepusha na hali yoyote ambao inaweza kutuletea huo ugonjwa na kusambazia wengine. Otherwise, Bwana awabariki sana, na tutafumukana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Hey, Baba. Vuruga, vuruga, waongo vuruga, wachawi vuruga, walevi vuruga, wazinzi vuruga, magaidi wote vuruga, vuruga. Vuruga Bwana, kandamiza watenda maovu, maana wamedharau neno lako. Mara ngapi wamehubiriwa hawataki kusikia. Vuruga, vuruga Bwana, vuruga Bwana, kandamiza watenda maovu, maana wamedharau neno lako. Mara ngapi wamehubiriwa hawataki kusikia. Vuruga, vuruga Bwana, wamejitengenezea njia mbaya, wanayafanya maovu bila woga. Wamejitengenezea njia mbaya, wanayafanya